Rais Museveni amelipongeza Kanisa Katoliki kwa kuwashauri vijana na kuhamasisha katika utajiri. Amesema, nimefurahi sana kwamba Kanisa Katoliki linatekeleza kile ambacho serikali imekuwa ikijaribu kufanya. Rais amesema hayo wakati akifungua rasmi kongamano la kitaifa la vijana wa Katoliki katika kanisa kuu la Mama Yetu lililopo Lourdes, Bujumbura. Rais Museveni pia alitoa shukrani kwa Kanisa Katoliki kwa kuandaa mkutano huo, akisema kuwa kuwashauri vijana ni jambo jema sana kwa sababu wanapokwenda bila ushauri kunaweza kusababisha madhara hatari nchini. Unapozungumzia vijana usizungumzie biolojia tu, lazima pia uongeze itikadi na kiroho. Hivyo ndivyo Kanisa Katoliki linafanya na ninafurahishwa sana na hilo, alisema hayo Rais Museveni. Alisema akiongeza, wakati Uganda inapata uhuru viongozi wote walikuwa vijana. Mtu pekee aliyekuwa juu ya miaka 40 alikuwa Nadiope, lakini watu hao walishindwa vibaya sana. Hivyo kuwa kijana bila itikadi na kiroho haitoshi, inaweza kusababisha madhara hatari sana. Alibainisha kuwa siku za nyuma Uganda ilikabiliwa na matatizo mengi kwa sababu kanisa lilikuwa likihubiri Injili tu na kusahau masuala ya kijamii na kiuchumi yanayowahusu raia. Nina furaha kanisa linazungumzia kuhusu masuala yetu ya kijamii na kiuchumi. Kumbuka misheni nne za Yesu: alihubiri Injili, aliponya wagonjwa, alilisha wenye njaa na alifanya kazi kwa mikono yake mwenyewe katika useremala wa Yusufu. Awali kulikuwa na makosa kwa makanisa kuongea tu juu ya kiroho. Kwa hivyo ninafurahi sana kuona mabadiliko katika makanisa na misikiti kushughulikia masuala ya kijamii na kiuchumi. Rais Museveni pia aliwaonya vijana dhidi ya siasa za utambulisho, akisema ni kikwazo kwa maendeleo ya taifa. Mojawapo ya utambuzi mbaya huko nyuma ilikuwa kufikiria kwa utambulisho ulikuwa muhimu zaidi kuliko maslahi. Hilo lilikuwa janga kubwa zaidi kwa sehemu nyingi za dunia ikiwemo Uganda. Ndio, utambulisho ni muhimu, lakini ni wa kibinafsi kwako. Haupaswi kutolewa nje ili kugombana na watu wengine, Rais Museveni alibainisha. Sasa ndivyo tulivyoingia vijana wa zamani, sisi ni watengeneza mali. Mimi ni mchunga ng'ombe na mkulima. Nikiwa mchunga ng'ombe ninazalisha maziwa, nyama ya ng'ombe, na kama mkulima nazalisha ndizi na mazao mengine. Sasa mtu yeyote anayenunua bidhaa zangu anaunga mkono ustawi wangu. Wanyakore hawanunui kutoka kwangu kwa sababu wanazalisha bidhaa zinazofanana na mimi. Ili kuondokana na suala la kisiasa za utambulisho, Rais Museveni alisisitiza kwamba vijana wanapaswa kukumbatia kanuni nne za msingi za NRM ambazo ni pamoja na uzalendo, Pan-Africanism, mabadiliko ya kijamii na kiuchumi na demokrasia. Aliwataka vijana kupambana na umaskini kwa kujiunga na uchumi wa fedha. Hadi mwaka wa 1962 ni asilimia 9 tu ya watu walikuwa kwenye uchumi wa fedha. Tulipoingia na kuendelea kuongea na kuhangaika, hadi mwaka wa 2013 ni asilimia 32 tu ndio walikuwa kwenye uchumi wa fedha na wengine walikuwa wanafanya kazi ya tumbo tu. Mbali na kilimo cha biashara, Rais alihamasisha vijana kuwa wanaweza pia kushiriki katika sekta nyingine za kiuchumi kama vile viwanda, huduma na tehama ili kutengeneza utajiri.